Naam, basi karibu tena katika muda wa recap katika movie yetu hii ya siku ya leo. Tunaanzia huku nyakati ambazo kulikuwa kuna kupatwa kwa jua. Ilikuwa ni mwaka 1957. Kasisi anaingia kanisani kwa siri akiwa na mtoto mchanga ambaye mtoto huyu alikuwepo na alama katika kifua chake. Katika madhabahu, kabla ya kuanza kuomba, mara tu kasisi huyu anapoweza kumaliza kusali, anaamua kufanya kitu ambacho ni cha kutisha. Anachukua panga, ili panga lilikuwa si la kawaida, na kuliinua juu ya mtoto huyu akiwepo na lengo la kutaka kumuua. Hii ilikuwa ni kama vile mbegu mbaya. Wakati huo wanamgambo wanaweza kufika katika eneo hili la kanisa wakimwamuru kasisi huyu adondoshe silaha ile chini. Hapo hapo kabla ya kasisi kusema neno la aina yoyote, akageuka nyuma na akataka kabisa kwamba watu wale waweze kumsikiliza. Alikuwa akidai kwamba hawaelewi nini alichokuwa anakifanya. Askari wanaachia risasi bila chaguo la aina yoyote na kumuua kasisi huyu ambaye alikuwa ni padri katika eneo lile, na kisha wanamuokoa mtoto huyu. Miaka 30 baadaye, baada ya tukio hilo, kasisi wa siri mtoaji wa pepo anajitambulisha hivyo. Yeye jina lake alikuwa anaitwa Marek. Anashuka kwenye basi na anaelekea katika barabara kuu iliyokuwa inastajabisha. Anachukua ramani ile kama mtu aliyekuwa anajua mahali ambako alipokuwa anakwenda. Kisha anavuta sigara kabla ya kufika kanisani. Marek anakaribishwa na mtawa aliyeitwa Prior Andrzej. Huyu mwamba aliweza kumkaribisha na kisha mwamba huyo alipoanza kutoa shukrani zake, Marek aliamua kujiunga nao kwa hiari. Marek anatazama kote ndani ya kanisa ambako anaona idadi ya makasisi wengi kinoma noma. Wote hawa inasemekana kwamba hawana mke wala watoto, ila ni siri tunakupa. Wote hawa inawezekana wana watoto. Basi kiongozi huyu anayeitwa Prior alimweleza Merrick kwamba katika eneo hili la kanisa kwa hivi sasa ni kama sehemu ya mapumziko kwa ajili ya kutoa watu waliokuwa na mapepo, au ni sehemu ambayo kwa hivi sasa wamefanya ni mahali ambako panatumika kwa ajili ya kuweza kufanya watu waweze kupona. Watu waliokuwepo chini ya ushawishi wa ibilisi, waliokuwepo wanateswa na mapepo, wote waliletwa ili kuweza kuponywa. Zaidi ya hayo, makasisi ndani ya sanatorium na wao hujiita kwamba ni ndugu waliokuwa wanaishi katika eneo hili na walikuwa na upendo. Sanatorium maana yake ni kwamba ni eneo ambalo kwa hivi sasa linatumika kwa ajili ya kuweza kuwaponya watu, au eneo ambalo linatumika kwa ajili ya kuweza kuwafanya watu waweze kupona. Ni mapumziko ambayo watu wengi huwa wanayafanya. Kwa kifupi, hawa makasisi walikuwa wanaitana kwamba udugu wangu. Gazeti la awali linatambulisha kwamba Merrick ni ndugu yake David ambaye anajulikana kama vile Jack, mkazi wa ndani ya eneo hilo pekee, na waliamua kulihifadhi. Daudi anampa Merrick rozali ya shanga, lakini Merrick kwa heshima anakataa na kusisitiza kwamba amekuja na rozali yake mwenyewe. Mwamba alikuwepo hana mbambamba, hahitaji cha mtu, kwa sababu alijua kwamba mwanaume ukipenda vya bure vina madhara. Wanaelekeza mahali ambako Merrick atakuwa anafuata taratibu zote za kawaida katika eneo hili ambazo wanaliita sanitarium. Nimeongelea tena hapo mwanzo kwamba ni eneo ambalo watu walikuwepo wanaweza kuishi na kuweza kufanyiwa matibabu chini waliokuwa wanateswa na ushawishi wa shetani. Huku Daudi akiwepo anaendelea kukagua mkoba wa Merrick. Daudi anaamua kunyang'anya sigara ambazo Merrick alizokuwepo nazo. Priori anaamua kumuongoza Merrick kwenye makao yake. Hakuna umeme, hakuna simu katika chumba hichi. Hawa bwana walikuwa wanatumia mishumaa tu. Walikuwa wanajikuta kwamba ni ma old man. Hawahitaji vitu ambavyo ni special katika jamii. Yaani walikuwa na utawala ambao ni wa siri. Katika vyumba vya kulala, Merrick aliweza kutambua kwamba kulikuwa hakuna chaji, kulikuwa hakuna hata soketi moja katika ukuta huo. Lakini kwa awamu ya kwanza, Merrick inamsaidia kuwa anastarehe kwa wakati wa kukaa kwake katika chumba chake kimoja, na baada ya vitambulisho vyake vyote vya mwisho, Priori hivi karibuni anaamua kuondoka na Merrick anatulia ndani ya chumba chake. Merrick anapobadilisha nguo zake na kufunua kifua chake, tunaliona lile kovu la mtoto aliyeweza kutaka kuuawa katika kipindi cha nyuma. Mtoto yule alikuwepo ana mabakabaka fulani katika kifua chake. Hii ikiwa inamaanisha kwamba huyu ndio yule mtoto aliyeweza kubaki kwa kipindi kirefu.
Anafungua koti lake na kuonyesha chumba kilichokuwa kimefichwa chini ya bastola. Kwa kifupi ni kwamba mwamba aliweza kutembea na chumba cha siri ya begi lake. Kwa kifupi ni kwamba kwenye begi ulivyoweza kukagua hakuweza kuona bastola. Kulikuwa kuna tochi na vitu vingine ambavyo havikuweza kabisa kuruhusiwa katika eneo hili. Katika jengo hili kulikuwa kuna watu waliokuwepo wanafanya mambo ambayo ni ya kutisha. Meriki pia alianza kuchukua picha ilichokuwa na kipande cha karatasi. Kabla ya kufunga koti lake, alifichua, akaamua kuangalia nakala hiyo ndogo ya gazeti katika hali ambayo alikuwa anamtazama mwanamke mmoja aliyeweza kupotea. Kengele iliweza kulia nyakati hizo hizo ikiwa inaita watawa wote kuweza kukusanyika katika eneo ambalo ni eneo la chakula. Meriki anatazama bakuli yake ya chakula na maswali yalikuwa mengi kuhusu ladha na harufu ya chakula hicho. Chakula hakikuwa cha kawaida. Meriki aliona kama vile ni maini yaliyokuwa ni ya nguruwe au maini ya binadamu. Anatazama makasisi wengine, mapadri hao ambao walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wanapiga diko bila hata kuvumilia. Walikuwepo na njaa ya kutosha. Hata hivyo, kijana wangu anachukua chakula hicho cha ajabu baada ya chakula cha jioni. Meriki anaendelea na ziara yake ambayo ilikuwa ndani ya jengo hili. Ziara hii ilikuwa inamfanya Meriki aende kuangalia katika vyumba kadhaa tofauti tofauti vilivyokuwa na watu wengi waliokuwa wanasemekana kwamba walikuwa wanamilikiwa na shetani. Ndani ya chumba kimoja alijikwaa na aliweza kumuona mwanamke mmoja. Mwanamke huyu alikuwepo ndani ya chumba hicho. Meriki alimtazama mwanamke huyu kwa muda mfupi kabla hajarudi chumbani kwake. Kisha anaenda anaoga. Hata hivyo, katika kipindi ambacho Meriki ameenda kuoga, huu msalaba hakuweza kabisa kuweza kuuona. Katika chumba chake kulikuwa kuna mgurumo ambao si wa kawaida. Siku iliyofuata, Prior aliamua kuandaa kikao kilichokuwa kinahusu kutoa pepo katika eneo ambalo ni la sanatorium, mahali ambako watu waliokuwa wanateswa na mashetani katika eneo la nje ya familia hii walikuwa wanaletwa hapa kwa ajili ya kuweza kutolewa pepo hao. Meriki anaingia katika chumba hichi kilichokuwa kimejaa mishumaa iliyokuwa imewashwa pamoja na watawa wengine ndani ya eneo hili. Anagundua kuwa mwanamke ambaye alimuona hapo awali katika siku ya jana ndani ya chumba chake anamtazama katika eneo hili kama vile ni mtu ambaye alikuwa amefungwa kuelekeza kichwa chake katika dari. Juu ya kitanda chake kulikuwepo kuna mapadri waliokuwa wameshikilia mshumaa, huku pembeni nao walikuwepo Baba Prior, mkuu wa pili wa Prior Andres. Sasa hapa alikuwa na mpango wa kuweza kutoa pepo huyu. Huyu pia ni makamu wake wa awali alijitayarisha kurekodi utoaji wa pepo kutoka kwa upande mwingine wa chumba. Kabla hawajaanza tambiko hili la siri, basi Prior Andres anamtuliza mwanamke huyo akiwa anamwambia kwamba atapona kupitia usaidizi wao. Meriki anashuhudia jinsi utoaji wa pepo ulivyokuwa unafanywa wakati Prior akiwa ananyunyuza maji kwa mwanamke huyo. Haya yalikuwa ni maji ya baraka, maji matakatifu, na hapa walikuwa wanafanya kama vile mwanamke huyu walivyokuwa wanataka kuweza kumtoa pepo hilo. Wakati wa utangulizi ukiwa unaendelea, sala takatifu zikiwa zinaendelea na maombi ya Kilatini yalikuwa yanapigwa hapa bila hata chenga. Watu walikuwa wananena kwa lugha. Watawa wengine walikuwa wanafuata mwongozo wake padri huyu mkuu. Mwanamke akiwa anazunguka katika kitanda hicho polepole. Maombi yalivyokuwa yanazidi, mwanamke huyo alianza kujigusagusa, yaani alikuwa anajipindapinda kama vile nyoka. Aliamua kunyanyuka kutoka kitandani kwa hasira na kuzomea mtangulizi huyu aliyekuwa anasoma kitabu kile. Kitandani pale, kitanda kilikuwa kinatikisika sana. Padri aliendelea kupiga maombi huku binti huyu akiendelea kutetemeka sana. Prior anasulubu dhidi ya mwanamke huyu, lakini anachokonoa kuna mmoja kati ya msalaba ulichokuwa msalaba huu uliweza kuwaka moto. Ebana da, nini kizaazaa. Baada ya kutolewa kwa pepo huyu, Meriki anarudi kwenye makazi yake yaliyokuwa na uso ambao alikuwa na uoga mkali. Uso huu ulikuwa ni wa uoga. Anatazama kwenye kioo kwa muda mrefu sana kabla hajaamua kusambaratika katika eneo lile. Basi kioo kile kinaanza kuonyesha ishara ambazo si za kawaida, kama vile kilikuwa kinataka kupasuka na kumfanya kuganda kwa mshangao. Muda mfupi baadaye, mlango wa kabati lake ulianza kufunguka kwa njia ya ajabu na sauti ya chini chini. Meriki anaamua kwenda katika mlango huu akiwa anaushangaa. Eh bana, hichi ni kizaazaa. Meriki hapa alikuwa amejichanganya. Meriki anaondoka kwenda katika makao yake na kuvuka barabara ambayo basi aliamua kufungua njia ya ajabu ambayo sauti za chini chini zilikuwa zinasikika katika mlango ambao ulikuwa katika kona ya njia kuu ambao katika jengo hili. Basi aliamua karibia katika mlango mmoja Wakati anakaribia kuingia katika chumba hichi cha ajabu, basi watu waliokuwepo katika eneo lile, mmoja wao alikuwa David, anatokea mbele yake na anamwambia Merrick kwamba hawezi kuingia katika chumba hicho isipokuwa mwaliko uweze kufanyika kwanza. Yaani anapaswa aweze kualikwa na mkuu katika chumba hicho kwa utiifu na kisha ndo ataweza kuingia. Lakini Merrick anaingia katika chumba ambacho ni cha chakula tena. Hapa Merrick hawezi kukisaga chakula kile katika mdomo. Anajitupu tupu punde anarudi chumbani kwake mtoto huyu wa watu. Mwamba alikuwa hajalaga nyama za watu bwana. Eh bana, haya ni mambo ya kutisha, si vitu vya kawaida hivi. Mambo ilikuwa yanaweza kuwa magumu zaidi. Eh bana, hii sio ishara nzuri katika swala zima linalohusu swala la chakula. Basi kijana wa watu anahisi kabisa maumivu hapo hapo kutoka kwenye taya yake na kumfanya ang'oe jino lake moja, ambalo jino hili lilianza kuonyesha kwamba kulikuwa kuna wadudu waliokuwa wanacheza cheza katika jino hilo. Imagine unang'oa jino lako na kisha unapolitazama jino hilo linakuwa bado lina wadudu. Inamaanisha mdomo wako una wadudu na wewe mwenyewe hujui. Basi kijana huyo wa watu alikuwepo na roho yake ya upole. Baada ya usiku huo, Merrick anarudi mbele ya chumba chake cha ajabu, anachomoa chuma yake ndogo ambayo chuma hii ilikuwa chini ya msalaba. Chumba hicho kilikuwa chumba cha ajabu, na alipoweza kuzuiliwa kuweza kuingia katika eneo lile, anaanza kupiga kufuli lile, anaanza kulipiga nyundo taratibu, analichokonoa. Kisha baada ya kufanikisha kuweza kufungua chumba kile, anaingia katika chumba hichi ambacho chumba hichi kilikuwa hakijawahi kufunuliwa hapo awali. Hakuwahi kabisa kuingia katika ofisi hii, ofisi iliyokuwa na vitu vingi kinoma noma. Anaangalia katika rafu ambazo zilikuwa na utulivu, ambapo kwa hivi sasa anajikua kwenye shimo dogo ambalo lilikuwa na mchoro wa kutisha. Anagusa mchoro ule muda si mrefu baada ya ukuta kuweza kugongana. Hapo hapo mlango mwingine unaweza kufunguka. Anakuta kuna idadi ya kanda nyingi sana na kaseti za television. Anaamua kufanya mchakato wa kuweza kuchezesha kanda moja. Anapoplay kanda ile, anakuta kwamba ni matukio ambayo alikuwa anamuonyesha mwanamke aliyekuwa ameweza kurekodiwa. Baadaye anaondoka katika ofisi hiyo ya ofisi ya waziri mkuu katika eneo ile. Anaamua kurudi katika chumba ambacho mapepo haya yaliweza kutolewa katika nyakati za mchana. Alipoweza kufika katika eneo lile, Merrick anaanza kuzunguka katika chumba hichi ambacho palikuwa na vifaa vingi vilivyokuwa vinathibitisha kwamba hapa ndipo ambako mambo mengi yanaweza kufanyika. Alianza kuweza kuangalia kuna mashine ya kuweza kutoa upepo ndani, pia anagusa msalaba ambao uliweza kutumika. Merrick anakuja kufahamu kwamba utoaji wa mapepo aliweza kushuhudia hapo awali ulikuwa ni kama vile sini tu ya television. Haikuwa kweli kwamba msalaba ulikuwa umeweza kuwaka moto. Alishuhudia vitu ambavyo ni vya kuigiza. Anarudi katika makao yake ambao aliweza basi kuchukua msalaba ule na kuweza kuuficha. Na hapa alichukua pia msalaba wa ukutani, anauficha ndani ya kabati lake. Mtangulizi anakusanya watawa wote, na katika mkutano huu hapa ndipo ambako aliitwa Merrick mbele ya jukwaa, akaambiwa kwamba aongoze sala. Merrick alikuwepo hawezi kutoboa. Mbele ya umati huu, Merrick alikuwepo ni mtu ambaye aligeuka kuwa mpole ghafla. Kitendo kile kilianza kuwafanya viongozi wale basi waanze kumtazama katika macho ambayo alikuwepo hayana imani juu yake. Alikuwa amekariri sala tatu tu, tena sala hizi zilikuwa za Kilatini. Akajilazimisha huku akiwa anakariri yale maneno ya Kilatini ambayo basi aliamua kuyatoa pale mbele ya altari. Kabla Andres anamkatiza Merrick mbele ya viongozi wenzake wote, anapomwagiza Baba Prior kuchukua jukumu hilo, tendo la toba. Wakati wanakula chakula cha jioni baada ya tukio lile kule kanisani, Merrick anameza nywele bila kutarajia kutoka katika bakuli nyingine ya chakula, chakula ambacho kilikuwa hakieleweki kabisa. Hapa ndipo alipogundua kwamba mkataa pema pabaya panamwita. Alianza kukohoa kwa sauti kuu katika eneo lile, huku akiwa anatema chakula hicho ambacho kilikuwepo si cha kawaida. Akaamua kukimbia mbali kwenda kukitema chakula hicho. Anaporudi katika makao yake asiri, anatazama upande wake wa kulia na kugundua kwamba hapa si sehemu salama. Msalaba aliokuwa ameweza kuuficha ulikuwa umening'inizwa katika ukuta wake. Anahisi hali ya hatari na wasiwasi katika chumba hichi. Merrick kisha anafungua mkoba wake na kutoa moja kati ya bastola yake kabla ya kuiweka mfukoni. Pia anachoma makala yake ambayo ni ya gazeti kuhusu mwanamke aliyekuwa amepotea. Merrick anapitia katika kumbi ambazo zilikuwepo ni kumbi ambalo lilikuwa linatambulika.
Pumzi yake ikiwa ipo juu na hasira kubwa sana. Hawezi kuelewa matukio ya ajabu ndani ya sanatorium hii, ambako ni sehemu watu wengi waliokuwa wanaweza kuletwa kwa ajili ya kuweza kupewa ile huduma ya kiroho. Anavuta mlango uliokuwa umefungwa kwa minyororo. Merrick anapochungulia katika dirisha anaona hawa watawa wakiwepo wanachimba moja kati ya kaburi na kisha wanaweka jeneza katika eneo lile, huku akiamini kwamba kuna mtu aliyekuwa ameweza kufa, watawa hawa ndio waliokuwa wanamzika. Merrick anamkumbuka mwanamke yule ambaye alikuwa amefungwa katika chumba kile, kwa sababu siku iliyoweza kupita aliweza kumtazama akiwa anatolewa mapepo. Kwa hiyo sasa alikuwa anahisi kwamba inawezekana kwamba ni yeye ndio aliyeweza kufa. Alipoweza kufika katika eneo lile, huyu kasisi aliweza kumkuta kijana huyu mdogo ambaye ni Merrick akiwa anamtazama mwanamke yule katika chumba kile na anakuta kwamba mwanamke yule hayupo. Basi padri huyu anamuita katika chumba ambacho ni cha siri na akimwambia kwamba makasisi wengine wanamtazama kila hatua aliyokuwa anaifanya, uchunguzi wowote aliokuwa anaufanya. Hatua yake ya kwamba itakuwa ni hatari zaidi kama akiendelea kuwachunguza katika sanatoriamu hii. Merrick anafunuliwa kwamba yeye si kasisi wala mtoaji wa pepo, bali ni afisa. Merrick anaamua kusema ukweli kwamba yeye si mtu wa dini kabisa. Yeye ni afisa ambaye lengo lake kuu lilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuwapambania wananchi. Alijificha katika kivuli cha upande na kuamua kufuatilia jambo hili kwa siri. Ilikuwa ni kidokezo tu kwamba aliamua kupitia mlango huu kwa kutumia dini kama vile kielelezo katika jamii, bali yeye si mtu wa kawaida. Basi kijana huyu mdogo aliamua basi aamue kufuatilia jambo hili kwa sababu wanawake wengi waliokuwa wanapotea walitumwa mahali hapo katika eneo ambalo watu wengi walikuwa wanahisi kwamba kuna jambo ambalo si la kawaida, na wanamgambo wengi hawawezi kuweza kufika katika eneo hili kwa sababu hapo kipindi cha nyuma miaka 30 iliweza kupita waliweza kumuua mmoja kati ya padri ambaye Merrick aliamua kusema waziwazi kwamba mali ya utoaji wa pepo hakika upangwa ili kuweza kuzingatiwa na bajeti kutoka Vatican. Kwa hiyo mambo yote haya wanaweza kuwafanya mapadri yao, lengo lao ni kuweza basi kufanya watu wa Vatican waweze kutoa bajeti ambayo ni kubwa, wakiwa wanaamini kwamba mapadri yao wanafanya kazi ambayo ni sahihi, kumbe wanakula nyama za watu. Onyo la mwisho kabla ya kuweza kuondoka katika ungamo hili, basi Merrick aliweza kuambiwa kwamba arudishe yale yaliyokuwepo moyoni mwake nyuma na aache kuwafuatilia. Merrick anatafuta utafutaji mwingine mpya, anasogea kando katika chumba chake na kupata kwamba kuna tundu ambalo lilikuwa lina unyevunyevu mweusi lililokuwa likimwagika katika chumba chake, huku akiwa analitazama polepole. Mkono wake kwenye shimo hilo aliamua kuweza kutumbukiza, akigundua kwamba kulikuwa na kifaa cha kipekee kilichokuwa kimetengenezwa kwa mboni ya jicho la mfupa, tena mfupa huu ulikuwa mdogo. Basi kifaa hichi baada ya kukitazama, basi aliamua kudondoka pale chini baada ya kujisikia kichefuchefu, na akaanza kutema nyama pamoja na damu nyingi sana katika sakafu. Anatazama sakafuni, sauti ya mlio iliweza kuzidi huku nzi wengi wakiweza kuibuka. Hii ilikuwa ni ishara mpya katika kipindi hichi. Basi haya mate aliweza kuyatema pale chini, jumlisha matukio, damu, nyama alizokuwa anakula, mwamba aliweza kuchanganyikiwa. Ali anarudi nyuma na kupata maono ya uso wake ukiwa umeweza kuloa damu na jasho kubwa sana. Hichi kilikuwa sio kitu cha kawaida. Usiku ulipozidi kuweza kuingia kutoka katika kasri hili, basi mwamba alitoka kisirisiri na kumtafuta mwanamke aliyekuwa ametolewa pepo, na mwamba akaenda kuangalia katika kaburi lile. Alipoweza kuchimba katika kaburi lile, akaja akagundua kwamba wale makasisi waliweza kumchezea makida makida. Hapa Baba Dawidi anatokea nyuma yake na kuweza kumfunika kichwa chake kwa kitambaa cheusi. Kijana huyu mdogo aligundua kwamba katika kaburi lile kulikuwa hakuna mtu wa aina yoyote. Basi Dawid waliweza kumfunga Merrick katika chumba ambacho alichokuwa analala. Akagundua kwamba ameweza kufunga katika chumba kile kile alichokuwa analala. Pembezoni mwa kitanda kile kulikuwa kuna bunduki, rosali yake, lakini pia hata tochi pamoja na ile moja kati ya shuka aliweza kufunikwa katika uso wake. Daudi anamtazama huku akiwepo anajaribu kuhangaika dhidi ya kamba zile kabla ya mtangulizi wake kuingia katika chumba kile akiwa sehemu ya nne. Basi kijana huyu anaweza kuletewa nyama nyingi sana. Nyama hizi zilikuwa ni za watu. Walimlazimisha kuweza kula nyama zile huku akiwa anataka naye pia awe ni mmoja wao. Basi kizaazaa kiliweza nacho kuzidi. Nyakati hizi kijana wa watu mdogo alikuwa katika hali mbaya. Hali hii ilikuwa si hali ya kawaida. Fahamu zake zilikuwepo kama vile zinataka kupoteza. Yaani kipindi hichi kilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu kwake. Hakuna mtu aliyeweza kumsaidia.
Ila nyakati za usiku aliweza kumuona kwamba David alikuwa amesinzia mara moja. Kijana huyu mdogo aliamua kujifungua kamba zile zote na kutoka katika eneo lile. Lakini pindi alipokuwa anajaribu kutoka katika eneo lile, anakutana macho kwa macho na David. David anaamka baada ya muda mfupi na kumshika akiwa anataka kuweza kuondoka kijana huyu. David alisababisha kuweza kupigwa bastola baada ya kuweza kuhangaishana na Meriki katika eneo lile. Meriki anamtupa David katika eneo la chini na kumpiga risasi hapo hapo na kumuua. Kabla ya kuondoka makao yake Meriki, basi anaona bakuli ambazo zilikuwa zimeweza kutumwa katika chumba chake na kuweza kulishwa nyama nyingi sana, akiwa anaamini kwamba nyama zile zilikuwa ni nyama ambazo ni za watu. Chakula hichi kilikuwa na ladha ya ajabu alichokuwa amepewa ndani ya eneo hili. Aligundua katika friji ambalo lina miili ya watu waliokuwa wameharibika, wanawake na mwanamke yule aliweza basi kutolewa pepo, alikuwa ameweza kukatwakatwa na viungo vyake vingi vilikuwa vimeweza kulowekwa kwa ajili ya yeye pamoja na watawa wengine kuweza kula. Baada ya muda mfupi aliweza kujitokeza padri ambaye aliweza basi kumpa onyo. Huyu ni Prior, aliweza kuingia katika eneo la jikoni na akaweza kumwambia Meriki hapa wanatakiwa waweze kutoroka katika eneo hili sanatorium. Meriki aliweza kumwamini kijana huyu. Meriki anahamia katika mawazo ambayo anafika katika moja kati ya library. Katika library hii padri huyu anafichua kwamba kuna tambiko ambalo linaweza likafanyika, na tambiko hilo endapo likifanyika basi kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea. Wanaamini kwamba mtu ambaye ni the chosen, mtu ambaye ni sahihi aliyekuwa amechaguliwa, yani wakati wa kupata kwa jua ilibidi aweze kuuawa mara moja, na hapo hapo inapaswa basi panga ndilo liweze kutumika. Ikiwa atauawa baada ya kuweza kuzaliwa, basi mteule atakula nyama ambayo basi itakuwa na dhambi kubwa sana. Dhambi hii itakuwa ni dhambi ya saba. Basi hapa inasemekana kwamba mteule ni nani? Kijana huyo ni nani? Basi tunaamini kwamba ni Meriki aliyeweza kufika katika eneo hili, ndiye aliyeweza kuchaguliwa. Anaweza kuchaguliwa na pepo huyo aliyekuwa ni pepo wa ajabu, aliyekuwa analetwa katika dunia hii kwa siri. Pepo huyu si pepo wa kawaida. Prior anasikia kwamba Meriki ndiye aliyekuwa amechaguliwa kwamba ni mtangulizi wa watu wengine. Watawa wanakamilisha ibada iliyokuwa imefichwa katika eneo lile ambalo padri huyu alikuwa anajaribu kumueleza yote haya kwamba Meriki ni mmoja kati ya mtu anayepasa kuweza kutimiza hili jambo. Watawa ni makuhani waliokuwa wanaabudu shetani na wafanyakazi waliokuwa wanamwamini shetani kinoma noma, na ndio maana mara nyingi walikuwa wanakula nyama. Wakati Meriki akiwa anajaribu kuchanganua kurasa zile, anapata picha ya mwonekano huu ambako kwa hivi sasa alianza kuwa na hofu kubwa, kovu ambalo alikuwa nalo kifuani kwake, tena katika upande wa kushoto. Licha ya hayo, anakanusha kwamba yeye siye mtu aliyekuwa amechaguliwa, kwani haamini katika mambo haya yote. Wote wawili wanapanga mpango wa kuweza kutoroka katika sanatorium hii. Prior anatoa mpango na anataja kwamba kuna njia iliyokuwa imefichwa nje ya eneo hili na watawa hawa hawawezi kuweza kuwakamata. Anamkaribisha Meriki kuweza kutoroka kwa pamoja, huku akiwepo yeye yuko mbele, Meriki akiwepo nyuma tena kwa imani. Pia anamwonyesha Meriki makovu ambayo alikuwa amepata baada ya kujaribu kuweza kutoroka kutoka katika eneo hili sanatorium, huku akiwa anazidi kumwaminisha kwamba yeye ni mtu mzuri. Anamtambulisha Meriki katika moja kati ya andaki ambalo andaki hili lilikuwepo dogo. Wawili hao wanatambaa katika pango hilo. Ghafla wanasikia kelele ambazo zilikuwa nyuma yao. Punde baadaye Meriki anabanwa na watu wawili. Watu hao wawili walikuwepo pia ni wale makasisi. Akigundua kuwa yule aliyekuwa naye pia aliweza pia kumsaliti. Yeye alikuwa kama chambo. Watawa hao hawakuweza kupoteza muda, waliweza kumfanya Meriki aweze kupoteza fahamu. Na Meriki anaamka baadaye na kuona watawa wakiwa katika kanisa wakiwa wameweza kumzunguka. Anafungua macho tena, na hapa aliweza kufungwa vikali bila hata kupoteza nafasi aina yoyote. Hata kuhema alikuwa anahema kwa shida. Walimfunga katika nguzo. Hapo awali Andres alimfahamisha Meriki kwamba alimleta katika sanatorium hii kimakusudi. Kumbe hata ile gazeti ambalo aliweza basi kuwa nalo kijana huyu mdogo kuhusu wanawake wanaoweza kupotea, pia hata hilo aliweza kutumiwa na kiongozi huyu ili aweze kumkamata vizuri. Basi aliweza kumwambia kwamba Meriki, pia hata msamaha wa udanganyifu huu bado uliweza kubainisha kwamba yeye bado ni yule mtu aliyekuwa ameweza kuchaguliwa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo walianza kufanya imani zao na hila ambazo walikuwa wanaziamini. Watawa katika kanisa waamini kwamba Mungu na Ibilisi huwa wanaketi pamoja na walikuwa wanaelewana sana. Alieleza zaidi kwamba Meriki yeye si Ibilisi, yani yeye si shetani, bali ni mtu ambaye pia alikuwa ameweza kuchaguliwa na Ibilisi.
Kuweza kutimiza yale ambayo alikuwepo anataka kuhitaji. Watawa katika kanisa hili pia wanaamini kwamba lango la kuzimu lipo katika kisima kilichokuwa karibu na wao, na walikuwepo chini ya andaki. Watawa hao walikuwa na siri nzito. Basi wanasema kwamba mahali ambako sanatoriamu hii ilipoweza kujengwa ndipo ambako karibu na eneo ambalo ibilisi yupo. Ndio maana na wenyewe wakawa wameamua kuweza kuishi katika eneo hili. Kujenga kwa sanatoriamu hii katika eneo hili lilikuwa limetajwa kwamba ni undugu wa uzima uliokuwa umengojwa kwa miaka 800 iliyoweza kupita. Kabla ya Meriki mteule kutoka katika tambiko hili, basi tambiko hili lilikuwa linapaswa kwamba liweze kukamilika ili shetani aweze kutoka katika kisima kilichokuwa kimewekwa katika eneo hili. Basi Meriki alikuwa anaweza kupaswa aweze kuchomwa kisu na kisha watawa hawa waweze kusali kwa muda mfupi na kuweza kumtumbukiza humo. Baadaye watawa hawa katika kanisa hili wanakamilisha ibada hii kupitia yale waliokuwa wanahitaji, maneno waliokuwa wanahitaji, na kisha wanamleta mwanamke ambaye alikuwepo katika eneo lile. Mwanamke ambaye alikuwepo pia na yeye aliweza basi kutolewa katika eneo la dunia huko kawaida. Mwanamke huyu aliweza kumteka na mwisho alikuwepo hana dhambi aina yoyote. Mwanamke huyu waliweza kumfanya aweze kutubu, na pia mwanamke huyu ni bikira, hajawahi kupigwa na mtu yoyote. Binti huyu aliweza kupigishwa magoti mbele ya Meriki huku akiwa anajaribu kuweza kumzuia yule binti asipige kelele. Pia waliweza kumchinja mwanamke huyu bila huruma. Hapo hapo damu ile wakaweza kuchukua kila kasisi, na maanisha kwamba kila padri alianza kunywa damu ile, huku Meriki akiwa anazidi kushuhudia. Bakuli hili liliweza kuletwa basi kwa kijana huyu mara ya mwisho kabisa, na wakataka basi kijana huyu aweze kunywa damu ile. Mtangulizi aliweza kuongoza jambo lile katika mikakati ambayo ilikuwa ni mikakati ambayo ni mikali sana. Hakukuwa na mtu yeyote aliyekuwa anaweza kubisha katika jambo hili. Lakini baada ya kukariri kwamba nyimbo zao zitaweza basi kumuinua shetani kupitia shimo ambalo walikuwa wanalitumia nyuma ya eneo lile, shimo ambalo lilikuwa ni kisima kirefu. Basi Eric anaanza kucheka kinoma noma baada ya kugundua kwamba plani yao imeweza kugonga mwamba. Prior alihisi kwamba kuna hatua ambayo alikuwa ameweza kuikosea, ambayo hatua hiyo ya tambiko ilikuwa inaweza kumfanya shetani yule asiweze kabisa kutoka. Kupitia kitabu cha zamani alishindwa kuweza kupata maagizo ya zaidi yaliyoweza kusalia ili kuweza kuwafanya wawili hao kati ya Meriki pamoja na shetani huyu waweze kuwa kitu kimoja. Nyakati hizo hizo wanakumbuka jinsi walivyokuwa wamefanya tambiko walipoweza kugundua kwamba tambiko imeweza kushindwa. Priori alikasirika na alianza kuwalaumu watangulizi wake kwa hila, kwa sababu alihisi kabisa kwamba kuna jambo ambalo wameweza kumchezea. Kwa mujibu ambao kanisa hili lilivyokuwa linaongozwa, basi Priori alihisi kabisa kwamba kuna mtu ambaye ameweza kumzunguka. Anawaamuru waweze kurudi katika makazi yao na watakutana siku iliyoweza kufuata, kwamba hakuna kilichoweza kutokea. Wanachama wanakuwa na wasiwasi na Meriki wakizani kwamba wanamgambo watakuja kuweza kumfuata hivi karibuni. Priori anamkabili huyu Meriki na kisha anaamua sasa kuweza kumpiga kisu huku akiwa ameweza kumwomba msamaha kabla. Kijana wa watu anaachiwa kipande cha kisu katika tumbo lake huku damu zikiwa zinazidi kumiminika. Kisha wanamtoa Meriki katika eneo lile na kisha wanaweza kumtumbukiza katika kisima. Kisima hichi kilikuwa ni kirefu kinoma noma. Baadaye Priori, kiongozi mkubwa, anaenda basi katika chumba chake na huku akaanza kupiga ulanzi. Hapa akaanza kupiga bia, vyombo vikali, huku akiwa anajisahau. Mwisho wa siku akawa amekaa chini huku akiwa anajaribu kuweza kuyasahau yale ambayo alikuwa ameweza kuyatenda, mambo ambayo alikuwa yanatisha. Aliweza kugundua kwamba katika chumba chake kuna mambo ambayo si sawa, lakini akaweza kuyapotezea. Kichwa cha msalaba kiliweza kugeuka juu chini. Hapa mpindo kuu ulikuwa na ishara kwamba shetani yupo ndani ya nyumba hii tayari, sababu shetani anapoingia basi hata misalaba nayo inaanza kuwa juu chini. Baada ya muda mrefu, Priori anaingia katika chumba kile, katika chumba ambacho ni cha kiongozi wake. Akiwa ameweza basi kumtambua kiongozi wake, ameweza kupoteza nguvu. Inaonekana kana kwamba anaweza kumsaidia mtangulizi wake mkubwa kumpeleka katika kitanda chake. Hata hivyo, Priori ananyakua mto wake na kusukuma dhidi ya uso wake wa mtangulizi huyu mkuu na kuweza kumuua mpaka kufa kabisa. Kijana huyu mdogo maskini ya Mungu anautaka uongozi, tena ambao uongozi huu ni uongozi mbaya. Anamuua kiongozi wake kwa lengo yeye ndiye awe kiongozi kwa sasa. Basi siku iliyoweza kufuata, nyakati ambazo zilikuwa za asubuhi, miili iliyokuwa imeharibika ya wanawake, wakati wa ghafla Priori anawaita katika eneo hili la mkusanyiko, chumba cha mtangulizi wake mkuu, akionyesha kwamba watawa wengine kwamba mwili wa kiongozi wao umeweza kufa.
Basi kiongozi huyu anaamua kuchukua majukumu yale ambayo basi ni ya kiongozi wake mkuu aliweza kufariki. Sasa yeye ndiye atakayekuwa kiongozi katika kanisa hili. Wakati huo Meriki anaonekana kwamba yupo bado hai katika eneo lile la shimo, huku kukiwa kuna mifupa mingi sana katika eneo hili. Kabla ya mwili wake kuanza basi kutikisika, anasikia mtikiso mkali katika eneo la juu ya ardhi. Huku chini ya ardhi alikuwa na mashaka baada ya kuona mifupa hii. Lakini huko juu ya chumba cha padri basi kulikuwa kuna maadhimisho ambayo ni ya misa hii. Mwili wake uliweza kuwa katika eneo la kanisa hili, huku kijana huyu mdogo ambaye kwa hivi sasa ndiye alikuwa anaongoza, padri mwenye kipara chake, akaamua basi kuongoza ibada hii ya maombi. Ghafla mtetemeko ukaanza. Hii ikiwa inamaanisha kwamba kuna hisia tofauti katika eneo hili. Ghafla anadondosha kitabu chake cha kale, kitabu ambacho kilikuwa kina maneno ya siri. Kwa vile hawezi tena kuzungumza kwa hivi sasa, ulimi wake ulianza kuwa mzito, watu wakaanza kumshangaa. Kwa hiari yake, bila hata nguvu ya kwake mwenyewe, alianza kupaa hewani na kisha akaanza kuiga lile eneo ambalo Mungu, namaanisha kwamba Yesu alikuwa anaonekana katika nyuma ya msalaba huu, makao yake ya msalaba. Wakati ambao kijana huyu mdogo mwenye kipara chake alipokuwa anapiga mayowe kwa uchungu, huku ulimi wake ukiwa mzito, basi hapo hapo mwili wake ulianza kusambaratika na kuwa kitu cha ajabu. Kifo kiliweza kumkuta mzee huyu aliyekuwa na tamaa za uongozi. Hakukuwa na muda tena kuweza kusubiri, huku nzi wengi wakiwa wanavuma katika eneo la altare. Hapo hapo mapadri hao waliokuwa wanazidi kusali, walikuwa wanasali kwa imani. Ghafla aliweza kuonekana kiumbe huyo wa ajabu. Huyu ndiye yule aliyeweza basi kumwamsha. Walimwamsha kwa ila zao, ila kwa sasa aliamua kuwageuza sadaka lawe. Wanajaribu kukimbia katika eneo la sanatorium, katika eneo la nje. Pepo huyu anaamua kuwagandisha pale pale, na hapo hapo madhabahuni anageuka polepole kuelekea katika eneo hilo ambalo viumbe hao walipokuwepo wamekaa. Bas anawageuza juu chini katika eneo la anga, huku na yeye akiwa anajaribu kuweza kuiga ule msalaba namna ambavyo ulivyokuwa umekaa. Na hapo inathibitisha kwamba kijana huyu aliyekuwa anaitwa Meriki ndiye aliweza kusalia na huyu shetani ndiye aliyeweza kuongoza. Hii ikiwa inamaanisha kwamba hii ni new order, Satan order. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Meriki ndio sterling wa movie hii, na huku mimi nikiwa najaribu kukuuliza kwamba je, umeonaje kazi hii? Dondosha comment yako hapo chini uniambie jinsi ulivyoweza kuithaminisha. Bye bye for now.